Leo biidhnillah tutajifundisha kitu kingine ambacho hapa kwetu sisi hatukitumii sana. Nacho si kitu kingine, almashu ala alkhuffaini, kupakaa maji juu ya hofu mbili. Hofu ni aina ya kiatu laini ambacho mtu kisheria anaruhusiwa kuvaa baada ya kuwa amechukua udhu. Akishavaa baada ya kuchukua udhu, udhu huo ukiharibika, anataka kuchukua udhu mwingine, halazimiki kuvua, atapakaa maji juu ya hofu. Ndio huyu shekhe anasema almashu ala alkhuffaini, kupakaa maji juu ya hofu mbili. Sisi tumeelewana? Sasa hapa kwetu ni watu wachache sana ambao wanatumia. Kwanza, hofu ziwe ni zile ambazo mtu anaweza kuvaa zikastiri unyayo wote, zikafunika mpaka hizi fundo mbili za miguu na kisigino chake, na zisiwe chini zimepasuka pasuka au zisiwe zimetoboka kiasi kwamba vidole vitatu viko nje. Lakini kwenye hofu vile vile wanazuoni wa sasa wamezingiza na soksi, soksi nzito, sio soksi nyepesi, soksi nzito. Yaani kama mtu amechukua udhu akavaa raba yake na soksi zake nzito na kakusudia kwamba mimi leo sitaki kuvua soksi zangu, akawa udhu umemtenguka, anataka kuchukua udhu mwingine, ataosha viungo vyote, lakini akifika kwenye miguu atatoa kiatu kwenye mguu, atachukua maji, atapakaa juu ya soksi, alafu atavaa kiatu chake hivyo hivyo, na mguu wa kushoto atavaa kiatu chake, udhu wake safi. Sisi tumeelewana? Kwa mkazi wa mji amewekewa muda maalum, na msafiri vile vile amewekewa muda maalum. Kwa hiyo hii ndio inaitwa almashu ala alkhuffaini, kupakaa juu ya hofu mbili. Kwa hiyo shekhe anasema rahimahullah wa rahimana jamia, almashu ala dhahiri a'la alkhuffaini, kupakaa nje sehemu ya juu ya hofu mbili. Sisi tumeelewana? Sehemu ya juu ya hofu ndio ambayo inayopakaliwa maji. Yaani sema umevaa wewe raba yako, tujalie raba ndio hofu, wewe unataka kutawadha, umeosha viungo vingine vyote, miguu si unatakiwa uoshe nayo? Sasa ukivaa vile miguu huoshi, unachukua maji kwenye viganja vyako viwili, unavipaka maji tu, unavisambaza namna hii, unapakaa juu juu ile sehemu, kama ni raba, kama ni kiatu, ile sehemu inayofungwa kamba kuanzia pale pale mwanzo mpaka hapa mwisho, na mguu wa kushoto hivyo hivyo, si chini, usipakae chini. Anasema almashu ala dhahiri a'la alkhuffain, ni kupakaa kwenye mgongo wa hizo hofu mbili na si chini. Ndio Imamu Ali akasema dini ingekuwa akili basi tungefuta chini ya hofu, kwa sasa ndio kuna kanyaga uchafu. Lakini dini sio akili, dini ni sheria.
Sheria imesema upakae juu, basi unapakaa mara moja tu pap na huku pap, umemaliza udhu wako safi, unaswali. Kwa hiyo almashu ala dhahiri a'la alkhuffaini ni kupakaa juu ya mgongo wa hofu mbili. Rukhsatun lirijali wannisai, hii ni ruhusa kufanya hivyo kwa wanamume na wanawake, sisi yote ni sawa. Fi safari wal hadari, sawa sawa uko safarini au uko nyumbani, unaruhusiwa kufanya hivyo. Liudhurin wa lighairi udhurin, uwe una udhuru au huna udhuru, yani una sababu za kufanya hivyo au umeamua tu kwa mapenzi yako, unaruhusiwa kupakaa juu ya hofu mbili. Nitarudia tena, almashu ala dhahiri ala alkhuffain, kupakaa juu ya mgongo wa hofu mbili. Rukhsatun lirijali wanisai, hii ni ruhusa, wamepewa ruhusa wanamume na wapewa ruhusa wanawake. Fi safari, ni sawasawa wanaume na wanawake hao wawe safarini, walhadari, au wako nyumbani. Liudhurin, kwa udhuru, kwamba mtu hataki kuoshaosha kuwekaweka miguu maji. Inawezekana mtu ana udhuru kwamba ni mgonjwa, kwenye vidole vyake ana fangasi, kaweka dawa. Mwingine kukanyaga tiles au simenti, miguu yake inapata baridi, kwa udhuru ameamua kuvaa hizo hofu au hizo soksi nzito kwa udhuru maalum. Au lighairi udhuru, au hana udhuru kabisa, kwa raha zake tu, leo nimeamua mimi nivae hofu. Hiyo ni ruhusa, mtu anaruhusiwa kutumia kisheria. Sasa shurutu sihhati almasih, sharti hizi zikitimia, basi huko kupakaa kunakuwa sahihi. Shurutu sihhati almashi, sharti za kusihi kupakaa maji juu ya hofu. Anasema sharti ya kwanza, an yakuna alkhufani qawiyaini, ziwe hizo hofu ni hofu ngumu, yani ziwe zina umadhubuti. Yumkinu tatabu'u almashi alayhima, lakini ziwe hofu zenyewe yumkinu, inawezekana tatabu'u almashi, kuweza kutembea alaihima, mtu akiwa amevaa hizo hofu. Yani ziwe ni hofu ambazo mtu anaweza kutembea vizuri, sio unavaa hofu kutembea sasa unaanza kuchechemea. Si tumeelewana? Ziwe madhubuti, lakini ziwe ni hofu ambazo mtu anaweza kutembea bila kujisikia tabu. Hilo ni sharti la kwanza. Sio hofu ukizivaa zinachanika zenyewe. Hizi sio hofu madhubuti, kwa sababu ukivaa hofu haitakiwi ule mguu wako, kile kikanyagio chako kiwe nje. Sasa zikiwa sio madhubuti zikachanika, sharti lishakosekana. Sharti lishakosekana. Au mtu kavaa soksi nzito lakini zimetoboka, kidole gumba kiko nje, au vidole vya upande huu vitatu vimetoka nje, sharti hilo nakuwa hii huwezi kupakaa kama hofu. Hofu uvae nyayo yote iwe imefunikwa na ile hofu, wala isiwe soksi umevaa imetoboka kwenye kisigino, yani kisigino chako kiko nje. Hii haiwezi kuwa, hii itakuwa sio kawi, Itakuwa sio madhubuti. Kwa hiyo sharti la kwanza iwe hofu ni madhubuti na mtu unaweza kutembea ukiwa umevaa hiyo hofu. Sharti la pili, an yakuna min aljildi au aljawhi alqawi au nahawihima min alladhi yamna'u usula alma ila rijli. Anasema sharti la pili, an yakuna, ziwe hizo hofu mbili, min aljildi, zimetengenezwa kwa ngozi, awil jauhi. Jauhi nimetafuta hili neno sijui, neno la Kimisri hili. Huyu mtunzi wa hiki kitabu ni Misri. Sasa sijui ni material ya huko kwao. Nimetafuta kwenye Google nimeshindwa kupata tafsiri. Sawa, alqawi, iwe ngumu, material yake iwe magumu, au nahawihima, au itengenezwe kwa kitu kingine tu. Leo mtu anaweza akatengeneza hofu za plastiki, amesema za jildi, za ngozi, kwa sababu material zamani alikuwa anatengenezewa viatu sana ilikuwa ni ngozi. Lakini leo watu sana sasa hivi wanavaa plastiki. Sawa? Lakini huwezi kuvaa hofu kama plastiki ambayo ina matobo matobo, imetobolewa tobolewa. Haiwezi kuwa hofu hiyo. Iwe imetobolewa hapa juu au imetobolewa upande wa kisigino huku au imetobolewa upande wa vidole, hii haiwezi kuwa hofu. Kwa hiyo iwe hiyo hofu imetengenezwa kwa ngozi au kitu mfano wa ngozi. Leo tuna material nyingi sana, sio sharti lazima iwe ngozi. Sharti ni kwamba hiyo hofu usio umetengeneza kwa boksi tu, kwamba ukiitia maji inamong'onyoka. Sawa? Au umetengeneza kwa mti ambao huwezi kutembea sasa. Maana mti haujikunji ukakupa nafasi ya mguu kujikunja na kujikunjua. Lakini material zingine zote zilizobaki zinafaa kutengeneza hofu, na hiyo hofu ikavaliwa na mtu akawa hana taabu katika kutembea. Sawa? Au nahawihima min alladhi yamnau, iwe hiyo hofu imetengenezwa na material ambayo yanazuia usula almai ila rijli, maji kufika kwenye mguu. Yaani kama unatembea, hiyo hofu haipenyeshi maji yakakufikia kwenye mguu. Hiyo ni sharti ya hofu. Isiwe ni kitu ambacho, kwa mfano, wewe ukaamua kujivinga matambara kwenye mguu, cha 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 cha, ukasema mimi natembea na hivi. Sasa hii haiwezi kuwa hofu, kwa sababu ukikanyaga maji tu yameshafika kwenye nini? Yameshafika kwenye mguu. Tumesema soksi kwa sababu soksi mtu hatembei na soksi tu, akivaa soksi anavaa na kiatu. Sasa wakati anapakaa juu ya soksi, anavua kile kiatu, anapakaa ile soksi, afu anavaa kiatu tena. Namba 3, ayabtadia lubsahuma ala tuhurin kamil, aanze kuvaa hizo hofu. Ayabtadia, aanze libsuhuma, kuzivaa hizo hofu, ala tuhurin kamilin, akiwa na twahara iliyokamilika. Yaani mtu kama alikuwa na janaba amekoga na amechukua udhu. Kama ni mwanamke alikuwa na hedhi amekoga na amechukua udhu. Huwezi kuvaa hofu, yani kama umeoga janaba tu udhu bado hujachukua, huwezi kuvaa. Au umeoga hedhi tu udhu bado hujachukua. Hii sio twahara kamili. Umetwaharika upande wa janaba au hedhi, lakini bado hujakuwa na udhu. Kwa hiyo ili uvae hofu Hizo hofu uanze kuzivaa baada ya kuwa umetwaharika kamili. Kama ulikuwa huna janaba, huna hedhi, ukachukua udhu, ukazivaa, una twahara kamili. Si tumeelewana? Kwa hiyo ni sharti hilo kwamba mtu anayevaa hofu awe ana udhu wake. Nne, an yakuna satiraini limahali alghusli min alqadamaini, hizo hofu ziwe zimefunika kadamaini, hizi nyayo mbili, sawa. Limahali alghusli min alqadamaini, sehemu ambayo kisheria unatakiwa uoshe kama hujavaa hofu, si unaosha mguu mpaka kwenye mafundo mawili. Sasa hiyo hofu iwe imekustiri mpaka kwenye vifundo viwili, viwe ndani ya stara hiyo hofu. Hiyo ndio itaitwa hofu. Katika vitabu vingine wameifasiri kama buti. Iwe na shingo ambayo imestiri hizi fundo mbili. Haiwezi kuwa hofu ambayo iko chini ya vifundo viwili, iliyoishia chini ya vifundo viwili vya mguu. Hiyo haiwezi kuwa hofu, hairuhusiwi kupaka. Hiyo kama utavaa ukitaka kutawadha lazima uoshe miguu. Kwa hiyo an yakuna satiraini, ziwe hofu mbili hizo zimesitiri na kufunika limahali alghusli, sehemu unayotakiwa kuosha kama unachukua udhu wa maji, minal qadamaini, kwenye hizo nyayo mbili. Hofu ifunike, istiri hizo nyayo mbili. Kwa hiyo hizo ni sharti nne, zikitimia basi we vaa hofu zako, anza kupakaa. Mudatul mash, kiwango cha muda unachoruhusiwa kupaka. Maana hii upaki abadal abidin, muda kikomo. Shekhe anasema mudatul mashi, muda wa kupaka, lilmuqimi, kwa mtu ambaye si msafiri, yuko nyumbani, yuko kwenye mji wake, yaumun wa laila, ni mchana mmoja na usiku wake. Yaumun wa laila, mchana na usiku, mchana mmoja na usiku mmoja. Anaruhusiwa mtu kuto kuvua na kuendelea kupakaa kwa mtu ambaye ni mkazi, sio msafiri. Atapakaa juu ya hofu mchana kutwa na usiku kucha. Muda umekwisha, unatakiwa uzivue. Baada ya hapo uchukue udhu wa kawaida. Ofa imefanya nini? Ofa imeisha. Maana tukisema ofa siku hizi ndio inaeleweka zaidi. Ofa inakuwa inaisha kwa mkazi. Walil musafir, lakini kwa mtu msafiri anayesafiri, anasema thalathatu ayamin bilayalihinna, msafiri atapakaa mchana tatu na usiku zake tatu. Kwa hiyo msafiri anamshinda mkazi michana miwili na usiku miwili. Kwa hiyo msafiri ofa yake ni michana mitatu na usiku zake tatu. Yeye ataendelea kupakaa. Naona raha ya dini hii inavyoangalia mambo na maslahi ya watu. Sawa? Tena unaanza kuhesabu wakati gani? Mimbadi nihayatil hadathi baada lubsi. Baada ya kumaliza hadathi, yani baada ya kutawadha, Baada ya kuzivaa ndo unaanza kuhesabu. Inawezekana usinielewe hapo, nitakufahamisha. Wewe umeamka asubuhi, umemaliza kuswali swala ya alfajiri au umeingia alfajiri, umetawadha ukavaa hofu alfajiri, si ndio umeanza hapo? Hapo huhesabu, hesabu haianzi hapo. Hesabu itaanza baada ya kuwa wewe umeharibu udhu, udhu wako umeharibika, ushazivaa. Baada ya kuzivaa uhesabu kitu. Udhu ukiharibika ukatawadha sasa, ukapakaa, hapa ndo unaanza kuhesabu hapa. Muda unaanza kuhesabiwa hapo. Muda uanzi kuhesabiwa wakati wa kuvaa. Muda unaanza kuhesabiwa wakati udhu wako umeharibika, sasa unachukua udhu mwingine. Hapa ndo utaanza kuhesabu muda. Kwa hiyo wewe kama umezivaa asubuhi mpaka imefika saa 8 mchana, wewe hujaharibikiwa na udhu, mpaka saa 10 umesali alasiri, udhu wako bado unao, uhesabu chochote. Baada ya alasiri udhu umeharibika, umechukua udhu, hapa unaanza kuhesabu sasa masaa 12 utahesabu mchana na masaa 12 mengine ya usiku, masaa 24 utazivaa hizi hofu. Sawa? Sasa kwa msafiri ni hivyo hivyo, atahesabu mchana 3 na usiku 3, na hesabu inaanza baada ya kuharibika udhu, baada ya kuzivaa. Kwa hiyo mudatul mashi, muda wa kupaka, lilmuqimi, kwa mtu ambaye ni mkazi wa mji, sio msafiri, yaumun wa laila, ni mchana mmoja na usiku mmoja, ofa imekwisha. Walilmusafiri, lakini mtu msafiri ataendelea kupakaa hofu zake bila kuzivua wakati wa kutawadha, thalathatu ayamin bila yalihinna, mchana 3 na mausiku yake matatu. Min ba'di nihayatil hadath, baada ya kuwa ameharibu udhu, baada lubsi, baada ya kuzivaa. Hapa ndipo atapoanza kuhesabu muda. Muda uhesabiwi kuvaa, muda unahesabiwa baada ya kuvaa mpaka utakapoharibu udhu. Hapa utaanza kuhesabu muda. Sawa, udhu wako sahihi. Mubtilatul mashi, vinavyoweza kuharibu udhu wa kupakaa. Wewe umepakaa, udhu wako safi, lakini nini kikutokea udhu wako utaharibika? Anasema yubtilul mashu bi khali'il khuf, unaharibika udhu wa kupakaa maji kwa kuzivua zile hofu. Ukizivua tu basi itakulazimu utawadhe udhu wa maji kawaida. Sawa? Wa bitamamil muda, na muda wa kuvua ukitimia, wewe kama ni mkazi, mchana mmoja na usiku mmoja ukivimaliza hivi, ule udhu umekwisha. Kachukua udhu mwingine tena kwa ajili ya swala nyingine, au kwa ajili ya kushika msahafu, au kwa ajili ya kutawafu. Wa bima yujibul ghusl, na likikutokea jambo lolote la kisheria linalokulazimisha kukoga. Sisi tumeelewana? Jambo lolote likikutokea linalokulazimisha kukoga, basi ujue na udhu wa mashi hapo umeharibika. Yaani kama Umepata janaba, kama mwanamke amepata hedhi au nifasi, hapo udhu wa kupakaa umeharibika, utazivua hizo hofu, uchukue udhu kawaida. Mubtilatul mash, vinavyoharibu udhu wa mtu aliyevaa hofu. Anasema yubtilu lmashu bikhulu'i alkhuf au bikhali'i alkhuf, unaharibika udhu wa kupakaa kwa kuzivua zile hofu. Ukizivua udhu wako umeharibika, hata kama muda hujafika. Kitendo cha kuvua basi udhu ule umeharibika, akachukue udhu mwingine. Wa bitamami almuddati, na muda ofa ile uliopewa ikiisha. Wa bitamami almuddati, muda ukiisha. Tumesema mkazi ni mchana mmoja na usiku, vikiisha hivyo udhu wako umeexpire. Vua ukachukue udhu kawaida. Wa bima yujibu alghusla, na kitu chochote kitakachokulazimisha uoge kisheria, kikikutokea hicho kitu basi udhu wa mashu nao unakuwa umeharibika. Kwa hiyo kuna vitu vitatu: kuvua hofu kuna haribu udhu wa hofu, kutimia muda kuna expire, kunafanya udhu wa hofu uishe, na likikutokea jambo linalokulazimisha kuoga kisheria, udhu wa mashu nao umefanya nini? Umebatilika, unakuwa huna udhu tena, nenda kachukue udhu sasa kawaida. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipengele ambacho si wengi katika sisi tunatumia, si wengi katika sisi tunatumia. Na mtu unaweza ukamkuta ana jeraha mguuni, lakini maskini ya Mungu hajui kama anayo nafasi ya kisheria ya kupakaa maji tu ikiwa amevaa hofu. Watu wengi wanatokewa na mambo kama hayo. Au ni mwanamke yuko nyumbani anaona tabu kukanyaga kwenye tiles na nini, anaruhusiwa avae hofu, na wakati wa kutawadha akapakaa tu juu ya hofu bila kuzivua.